Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na vita yake na Nicole. Sasa Mange Kimambi kama nilivyokuambia kwamba alianza kumpost Nicole kwenye app yake. Nicole akampa makavu kwa kumwandikia jumbe tofauti tofauti. Sasa Mange Kimambi kama kawaida, mtu fulani wa kupaniki sana. Mtu fulani wa kupaniki sana. Sasa hapa ameposti video kwanza za mpenzi wake Nicole ameoa. Aira Mange Kimambi ameposti video hizi, anasema ni video za Februari 24. Mpenzi wake Nicole ameoa. Alafu hapa akaposti pia video zingine ambazo zinamuonesha huyu mpenzi wake Nicole akiwa na Nicole ambapo ameleta zawadi nyumbani na nini, unaona bwana. So Mange Kimambi akaja akasema, guys, hizo video za Nicole za Valentine Day ilikuwa ni Februari 24. Hiyo video ya kwanza, okay, hii video ya ndoa ambayo jamaa anaoa anasema ni ya Julai 2024 baada ya jamaa kulichezea kalio la Nicole la Joyce Wawawa na kulichezea kisawasawa. Hapa ameandika by the way, mapenzi kinyume na maumbile, kisawasawa na kuliachia UTI sugu. Then akaenda kuoa kitoto kidogo chenye flat screen kama Mange Kimambi, eti my love home is home. Anasema nyo, anasema my love is home, umtolee wapi wewe? Anasema kwamba lenyewe linachezewa tu na shepo kama puto, ila wanaoolewa ni vimbaumbau na kojoa. So Mange Kimambi anasema eti Nicole anachezewa tu ila wanaoolewa ni vimbaumbau. Anasema nimechoka kabisa. Hivi mmesoma alichokiandika huyu eti linajisifu kutumika huyu kwamba haya, hebu tuoneshe fair ulioipata hadi leo baada ya kutumika hovyo. Pumbavu wewe, umepaniki azifu mimi ndo nimekuanza out of nowhere wakati uliwashwa mwenyewe kuanza hili bifu. Anasema yani ni hivi, mimi niko na wewe kuanzia leo. Nikihitaji mfano wowote wa kitu cha ajabu chenye kimefanana na Dubwasha, jua lazima nikutaje wewe tu. Anasema ndugu zangu, huyu Dubwasha nina video zake mpaka alivyoenda China kupeleka mikalio yake kwa ex wa Hamisa Mobetto yule Kevin. Bwana, kumbe alikuwa anamtamani Kevin wa Hamisa. Walivyoachana tu akajipeleka kwa Kevin, likapigwa huko kama mdangaji wa buza, alafu kesho yake Kevin akamzimia simu. Video nishaposti kwenye app, ila leo nitawapostia na huku bure kabisa, mlione jinsi lilivyo chipu hili Dubwasha. Huyo ni Mange Kimambi. Komenti za watu hapa yakasema kwamba wanawake kama Nicole huku wanataniwaga summer time, wanaume wanashuti kabisa BBL Drizz. Huyu akasema kwamba limwili la Nicole ni kwa ajili ya matumizi tu ya anasa na uasherati basi. Huyu akasema pia kwamba wanaume mna moto wenu aisee, yani makalio mnayachezea alafu mnakuja kuoa wanawake wenye kilo 45. Kwa sababu kwamba napenda sana hili ligi. Sasa wacha niweke bando la 23,000, sitaki kabisa kupitwa. Waweza kuambia wanaume bwana shikamoo, kaenda kuoa kadada kadogo ka kawaida. Akasema kwamba ila watu bwana wanaojibizana na Mange Kimambi wana moyo sana aisee. Mimi namuogopa mno. Anasema kwamba watu wanaomtusi na kujibishana naye nahisi nafsi yangu inakuwa haina amani na furahi. Kwamba haina amani na furaha. Akasema kwamba dada Mange nisaidie kuposti hizo video chapu. Nimewasha hotspot na jamaa anaenda kazini sio muda mrefu. Kwamba kabakiza nusu saa tu hapa. Akasema kwamba huwa mwili wake kama box jamani. Kwa sababu kwamba dada Mange kila muda nilikuwa narudi kukuchungulia kama umeamka. Wakaja kwamba jamani, kaeni na wanaume zenu vizuri. Ukweli ni kwamba makalio makubwa yana Wanapenda tu kuyatazama, wakirizika wanaenda kuoa wanawake zao vimodomodo wenye mili midogo. Huyu akaweza pia kwamba wale tulikuwa tunakuja kila saa kuchungulia kama Mange Kimambi kajibu tusalimiane hapa. Yakasema kwamba dunia inaenda wapi jamani? Utu wapi? Utu upo wapi? Yakasema kwamba jamani, mwenye popcorn za 2000 anipitishie hapa. Nicole kavamia mtumbwi wa vibwengo. Kwa sababu kwamba huyu ndio Mange Kimambi sasa. Anasema kwamba hizi ndo mambo tulizozimisi Mange. Kwa hiyo dada Mange, na mimi flat screen nasubiri niweze kuolewa. Anasema kwamba ila sisi wembamba bwana Tanzania tunanyanyasika sana. Dada Mange acha tu. Yakasema kwamba mwenye wife atuashie jamani. Naona kumeanza kuchangamka. Yakasema pia kwamba nasemaje, mambo si ndio haya sasa. Kwa sababu kwamba wewe naye uongo niko gani huyu? Mange Kimambi ulikuwa unasubiri useme kwamba ulikuwa unasubiri aseme su uyabwage. Yakasema kwamba nilikwambia Kevin hakuwa mwaminifu, shida sio Hamisa. Kwa sababu kwamba dada Mange, ukiona dada Mange anakutekenya tulia, maana anakuwa na mafaili yako ambayo anasubiri umbishie tu ayaposti. Yakasema kwamba tupo aisee. Kwa sababu kwamba kumbe usitamani maisha ya mtu mitandaoni aisee. Kwa sababu kwamba akili zao zinakuaga makalioni hao. Kwani muuza mawigi vipi? Akasema kwamba kumeanza kuchangamka kama kachumbari. Da, hawa mastaa bwana, kumbe ni malaya kweli kweli. Anasema kwamba wanashenyentwa vibaya. Kwa sababu kwamba urembo sio makalio. Wadada njioni niwape product za asili kutoka Ghana. Siku ukifa Mange Kimambi na kufufua. Nilimisi sana umbea huo. Tena kwa herufi kubwa. Ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.